Maandiko yanasema kabla ya dhoruba kutokea, Yesu alilala usingizi. Walipomwamsha hatukuona mahali popote Yesu alirudi kulala usingizi. Maanake ni kwamba Yesu hawezi kulala usingizi mpaka amehakikisha umevuka ng'ambo ya pili. Hawezi kulala tena usingizi, atahakikisha mpaka unaiona ng'ambo yako ya pili. Kwa ukimwamsha leo kwa habari ya pito lako, ukimwamsha leo kwa habari ya jaribu lako, sikiza nikwambie, atahakikisha anashughulikia hilo janga, atahakikisha anashughulikia hilo pito mpaka umeiona ng'ambo yako ya pili kwa jina la Yesu aliye hai. Ukiwa na Yesu kwenye chombo, kuishia njiani wala sio sehemu ya maisha yako. Kwa lugha nyingine, ukiwa na Yesu kwenye chombo una guarantee ya kuiona ng'ambo ya pili. Hii haina uchaguzi wala hakuna atakayepinga. Ndio maana nasema ikitokea dhoruba yoyote, usije ukaanza kujisikia hatia, usije ukachanganyikiwa. Maadamu Yesu yuko ndani, wacha watu huko nje waseme wasemavyo, wacha watu watukane watokanavyo, usichanganyikiwe. Maadamu Yesu yuko ndani ya chombo chako, tulia hapo na huyo Yesu. Wakati chombo kinayumba, dhoruba imekuwa kali, bila shaka kama kulikuwa kuna watu upande wa pili wasiowatakia mema, kuna maneno walikuwa nayatamka, waone hao mtakufa nyie, haleluya, mtaangamia nyie. Ni vile tu haijaandikwa, lakini bila shaka kama kuna watu upande wa pili ambao walikuwa ni maadui zao, bila shaka kulikuwa kuna maneno ambayo wanayatamka kinyume nao. Pointi yangu ni hii: ukiwa na Yesu ndani ya chombo chako, usisikilize maneno ya adui zako. Ukiwa na Yesu ndani, haijalishi unapitia kitu gani, wewe una guarantee ya kuvuka salama. Wache waseme wasemavyo, wache watamke watamkavyo, lakini Yesu hawezi kukuaibisha. Mungu hawezi kukuaibisha. Ng'ambo ya pili una guarantee nayo. Pigie Bwana Yesu makofi tena.